Yes, mambo vipi? Naitwa alfaTIMEZ na kama kawaida yetu tupo kwenye section ya movie. Siko peke yangu, niko na mwanangu
T movie, T action.
ya T_Grapher, T animation zote hizo zake yeye mwenyewe, na leo tupo kwa ajili ya kudiscuss animation moja kali sana inaitwa Coco ya mwaka 2017. Kukuthibitishia kwamba Coco ni miongoni mwa animation kali kabisa ambazo zimewahi kutoka, ni nafasi ya kuwa movie bora ya animation ya mwaka 2017. Ilishinda vipengele vingi sana pale mjini Oscar pale. Na leo sasa point yetu kubwa zaidi si hiyo kuzungumzia movie. Leo tutaenda kuzungumzia characters ambao wamepatikana kwenye hiyo movie, na hapa tunamzungumzia Ernesto de la Cruz pamoja na Hector.
Naam. Na hapa tulipo mbele yetu tuko kuna timu mbili tofauti.
Yeah.
Kuna timu Hector na timu Ernesto de la Cruz. Hapa alfaTIMEZ, Alpha Chinyanya ni Ernesto de la Cruz na mimi nipo Hector.
Yeah. Ernesto for life.
Na utata unapoanza, yani point ya kwanza ni kwamba je, Ernesto de la Cruz ni msanii bora na ni mwimbaji bora kuliko Hector, au Hector ni msanii bora ambaye alifanyiwa ubaya na Ernesto de la Cruz? Naam, karibu na tuanze.
Hapo sasa unapokuwa unamtambulisha mtu usiete masuala ya kufanyana ubaya. Yaani go straight to the point. Who is best singer?
Aya,
Lakini unaposema kwamba huyu ni msanii mzuri aliyefanyiwa ubaya, anakujaje?
okay. Ngoja tuanze. Tunaanza sasa. Na hapa sasa tunaenda kumzungumzia
Kwa nini jamani timu Hector?
Ernesto de la Cruz na Hector ambao ni partner friends ambao walikuwa kwenye bendi moja tunaweza tukasema.
De la Cruz. Ndio.
Na mwenzangu anadai Ernesto ni bora na mimi ninadai Hector ni bora. Naomba tuanze kumsikiliza kwa mujibu wa maoni yake anasemaje.
Ernesto de la Cruz ni msanii bora kuliko Hector kwa sababu ni kwanza tumeangalia ile movie yenyewe. Unajua ustar hauji hivi hivi.
Ndio.
Unatakiwa ufanye kazi.
Ndio.
Yaani ufanye kazi na uwaonyeshe watu kwenye kile ambacho wewe unakifanya. Sasa Hector ni mtu ambaye kwanza ni failure, alishindwa kuifikia jamii kama jinsi alivyofanya Hector. Na huwezi kuifikia jamii kwa bahati mbaya, hasa linapokuja swala la muziki.
Ndio. Ndio.
Lazima uonyeshe kabisa ile. Na kweli ukiangalia kwenye show zake, Hector alikuwa anaimba mpaka kuna watu wanajisahau kazi zao hawafanyi kama vile inavyotakiwa. Kwa sababu hata kifo, hapa namzungumzia Ernesto sasa de la Cruz. Kwa sababu hata kifo chake pia Ernesto de la Cruz kilitokana na issue ya ile vocal ambayo alipiga ile.
Furaha.
Alipiga vocal fulani, jamaa akazidiwa na furaha, akafikia kipindi akamuua mwenetu. Kwa hiyo Hector ni kwa sababu ni star wa movie, na ndio maana inaonekana kuwa alideserve kuwa na kitu fulani, lakini mtu ambaye amedeserve ni Ernesto de la Cruz.
Na Kwa hizo ndo pointi zako maana yake.
Si, anajua kuimba.
Kwa wanangu wa Hector, kama umefuatilia vizuri ile movie vizuri, kwanza cha kwanza kabisa nadhani director inabidi tuletee movie nyingine, kwa sababu picha linaanza Ernesto de la Cruz na Hector wanatoka kwenye show, na kwa mujibu wa ile facial expression na zile story ambazo alikuwa anapiga de la Cruz na Ernesto, ni kana kwamba Ernesto de la Cruz bila Hector hawezi, na hawezi sio kwa maana kwamba hana kipaji, hawezi kwa maana mwenye umiliki na mwenye maamuzi makubwa kwenye ile crew ilikuwa ni nani?
Ndio.
Hector. Maanake yeye ndo alikuwa anaweza kupiga, maanake yeye alikuwa na uwezo wa kuandika, na ndio maana yeye alikuwa anamiliki chombo cha muziki. Kama mfuatilie wewe msanii ndio anakuwa msanii alafu huna hata chombo cha muziki. Yaani wewe unakuwa labda mtangazaji alafu tuseme huna idea ya utangazaji, au unakuwa mpiga picha alafu huna kamera, ni vitu haviwezekani.
Gita alinunua Ernesto.
Alinunua muda gani? Umeongea umemaliza.
Atende.
Hector akatiliwa sumu na mwenzake akauawa. Na sio kumuua tu, alimuua kwa sababu Hector alimwambia kwamba nahitaji nikaione familia alafu tutakuja kuendelea na tour yetu ambayo tunaendelea. Jamaa alimuomba sana, bwana usiende hivi hivi nini. Na kama alikuwa anajiamini, kwa nini asingemruhusu mwenzake aende na akapiga kazi kuliko kumtegemea mwenzake? Na kwa nini umuue mwenzako kama una kipaji? Kwa nini tusibatu kwa point? Na kwa nini kama unajua, kwa nini uchukue kifaa changu cha muziki?
Unajua
Kwa nini uchukue nyimbo zangu? Uchukue na melody na hata toni ya sauti uchukue, kama wewe kweli ni msanii? Kwa sababu kabla hujaendelea, kwa sababu wimbo wa Remember Me alikuwa anaimbiwa Coco.
Ndio.
Na kitu ambacho labda huwezi kujua ni kwamba mke wa Hector alikuwa mfahamu Ernesto de la Cruz.
Ndio. Ndio.
Kwamba alikuwa anajua mwanae anapiga, mmewe anapiga mziki, ila alikuwa hajui partner wake ni nani.
Nani? Ndio.
Na ule wimbo wa Remember Me aliutunga akimwimbia mkewe na mtoto wake. Alikuwa anamwimbia mtoto kama nyimbo ya kubembelezea.
Ndio.
Kuanzia tone, kuanzia sauti na kila kitu. Alikuja kuimba Ernesto de la Cruz na vikamtoa. Sasa unamhitaji huyo ni msanii bora wakati anaiba kila kitu.
Kuna wasanii bora tunao duniani sasa hivi.
Ndio.
Nimzungumzia mtu kama Chris Brown, Rihanna, Drake.
Ndio.
Hawa ni wasanii bora, lakini si wale ambao wanakaa chini wakatengeneza ngoma wenyewe.
Ndio.
Kuna watu ambao wanawaandikia na dunia inawakubali, wanafanya vizuri.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Lakini haifichi kwamba Drake ana kipaji.
Ndio.
Ana kipaji kikubwa sana, ni msanii bora sasa hivi tunapomzungumzia. Hauwezi ukasema Chris Brown eti hana kipaji eti kwa sababu anaandikiwa.
Ndio.
No, anafanya vizuri. Na ndio maana tunasema kama ni rahisi basi fanya wewe. Sasa tunapokuja kwenye swala la Hector kumzuia Ernesto de la Cruz, swala la Ernesto de la Cruz kumzuia Hector kuondoka, ni kwamba Hector kuna kitu ambacho walikianza kati yake na Ernesto de la Cruz ambacho Hector alikuwa anakwenda kukidestroy, kwa maana ya kwamba alikuwa anahitaji kufanya maamuzi ya kihisia zaidi kuliko kazi.
Ndio.
Sasa linapokuja swala kama hilo na watu mumewekeza pamoja, mimi inakuwa sio rahisi mimi kuelewa.
Unazungumzia uwekezaji gani kama mtu tu hata kifaa cha muziki hana? Kwa sababu movie inaanza kifaa cha muziki.
Vitu vingi ambavyo Hector alikuwa anafanya, alikuwa na play part nyuma, ilikuwa ni Ernesto de la Cruz. Hector alikuwa anaimba.
But yani kubeba mizigo sio kuplay party.
No, sio
Na ukitaka kufuatilia hivyo, kuna mwamba mmoja anaitwa Qboy Msafi.
Ndio. Yeah.
Alikuwa anambebea nguo Diamond.
Ndio.
Alivyoachwa ilikuwaje? Kwa maana nataka kusema Mondi bila Qboy Msafi asingeweza kufanikiwa.
Hapana. Lakini pia sio kwamba Boy bila Monde asingeweza kufanikiwa.
Sio kwamba
Boy bila Monde asingeweza kufanikiwa.
Qboy amefanikiwa?
Kwani kazi yake si ni kubeba nguo?
Anaendelea, yuko wapi sasa hivi Qboy?
Anatakiwa juu kwa watu wengine.
Kwa hiyo mambo short to make it long story kuwa short. Ernesto de la Cruz ni overrated ambaye aliamua, yani ni mtu ambaye alifanya remix, yani ni mtu ambaye alifanya remix za nyimbo na kwenda kuzirekodi.
Overrated Ernesto de la Cruz.
Ni kama kwa mfano mzuri, kulikuwa na bendi ya Moto Bendi.
Yeah.
Waliseparate wale, walitengana. Sawa. Na msanii pekee ambaye alivuma na alikuwa na hit song nyingi baada ya kundi kutoka ni Aslay.
Ndio. Yeah.
Kwa nini watu hatujambeza? Kwa sababu hamna ubaya aliofanyia kundi lake. Lakini Ernesto de la Cruz amemuua mwenzake.
Lakini watu wanasema Aslay ametoka na daftari la kundi.
Hiyo si maneno tu. Kuna mtu amekuja kuthibitisha zaidi ya wewe unaongea hapa. Yaani wewe maana yake wewe mwanasheria akija hapo, mimi simo jamani. Mimi nipo kwa Ernesto de la Cruz kwamba Ernesto de la Cruz kwanza, kinachomshika ubaya kwanza, amefanya mauaji ya kukusudia. Amefanya mauaji ya kukusudia na ameenda against na makubaliano, kwa sababu mwenzake alimwomba kwamba naenda mara moja kusalimia familia, na yule Hector alikuwa na mtoto na familia inamtegemea na alikuwa anaipenda sana.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anasema anaenda kumsalimia, nitarudi, tutaendeleza, usijali. Lakini swala la uvumilivu kwa Ernesto de la Cruz likawa gumu, na ndio maana alikufa kifo cha aibu na kibaya kwa mara ya kwanza, na walivyokuwa kwenye paradiso yao walikufa tena kwa mara ya pili, kifo aina moja. Lakini mwisho wa siku kama chako chako.
Unajua ndio.
Kama chako chako, mwisho wa siku tulione Hector alifanikiwa, japo hauwezi kukubali, hauwezi kukubali.
Alipata share. Ninachotaka kusema ni kwamba director akikuportray wewe uonekane mbaya, unakuwa hivyo. Unanielewa? Unakuwa hivyo. Lakini wote tumewaona Ernesto de la Cruz pamoja na Hector wakiwa wana perform ngoma zao.
Ernesto de la Cruz hamna kitu ambacho amekianzisha kipya, hana nyimbo mpya ambayo ametunga.
Au ukizungumzia hivyo hata chords za gita Hector hajaanzisha yeye.
Nyimbo zote zilikuwa kwenye kitabu. Na ndio maana mwanzoni nikasemaje? Ndio maana mwanzo nikasemaje? Maybe kama director atakuja na movie nyingine atuonyeshe mwanzo ilikuwaje mpaka akafika pale.
Before maisha yalikuwa
Kwa sababu hiyo issue kama tumeona kwenye Mad Max.
Ndio.
Imetoka Mad Max ya kwanza, tumemwona mtu ikaja kutoka pili katuonyesha kwamba before, kabla ya ile ya kwanza kilitokea nini.
Ikatoka ya pili Furiosa kwamba ilikuwa nini?
Kwa hiyo ila mpaka hapa tulipo, mpaka dakika hii, mtu ambaye ana makosa direct ni Ernesto de la Cruz, pamoja alipata ustaa hiyo nini, hiyo sio hoja.
Ndio.
Ernesto de la Cruz alipata ustaa kwa kumuua mwenzake, kwa kuiba kifaa cha muziki cha mwenzake na kitabu cha nyimbo.
Okay, sasa mimi nachohitaji labda nikiseme asilimia kubwa wamefanikiwa kuiona movie ya Coco na wamefanikiwa kuona Show mbili tofauti.
Ndio. Ndio. Yeah, ndio.
Show ambayo alifanya Ernesto de la Cruz ambayo ilikuwa ni show ya kufungia mwishoni kabisa mwa movie. Lakini pia kuna show ambayo alifanya yule dogo Miguel pamoja na Hector. Tumemwona Hector akiimba, tumemwona Ernesto de la Cruz akiimba. Sasa mwenye daftari na aliyebeba daftari na anaimba vizuri.
Naomba ni lakini ukija kufuatilia Hector hajafanya show. Hector, hivi can you imagine?
Sasa
Can you imagine Miguel Gamondi ndio tukamalizia, alipewa tips.
Yeah, Gamondi.
Can you imagine tips tu bwana, ukifika pale fanya pa pa pa, pa, yani kama kocha, lakini mtu ambaye alitisha kwenye ile performance ni Miguel ambaye nyuma alikuwa nani? Hector. Sasa imagine kama angepewa show moja kwa moja ipige,
Lakini Miguel hakuwa wa kwanza kwenye ile show.
aliyeua ni nani kwenye ile show?
Si ambao wameshika nafasi ya kwanza ambao walipata nafasi ya kwenda kutumbuiza kwenye show kubwa ya Ernesto de la
Yeye alikuwa mshindi wa kwanza, alishindwa kutangaza kwa sababu walivyomuita hakuwepo, kwa sababu alikuwa anamtafuta na familia yake ili wamrudishe duniani, hakuitwa.
Alikuwa mshindi wa kwanza Hector. Nani?
Kwa hiyo sasa ile kureplace ile nafasi, wakachukua mshindi wa pili ndo akaja kuwa mshindi wa kwanza.
Miguel.
Oya, huyu kijana wenu Ernesto de la Cruz huyu anataka kutupiga.
Linapo Okay.
Sema sio kesi. Yote kwa yote, mimi hapa tutamaliza mjadala.
Atamaliza.
Movie imetoka 2017 kama sikosei. Wapenda animation na wasiopenda animation wote wameiangalia Coco.
2017.
Je, unadhani Hector de la Cruz anastahili kuwa mwimbaji bora kuliko Hector? Unaweza ukatuambia nini unawaza.
Ndio.
Unaweza ukalike, ukacomment, ukasubscribe, ukafanya chochote unachojisikia kwenye hii session.
Sasa.
T_GRAPHER, T Movies, niko na mpaka wakati mwingine.
alfaTIMEZ.
Shukrani.